Mtazamaji unayetufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ambayo ni ZumaridiNews TV. Siku ya leo tuko na mgeni wetu ambaye amefika katika kanisa la Mfalme Zumaridi kuhitaji huduma ili kuweza kuhudumiwa. Yeye ataenda kutuelezea ni namna gani alikuwa anajisikia kipindi anafika mahali hapa na sasa hivi anajisikiaje, na kipindi anahudumiwa na Mfalme Zumaridi alikuwa anahisi nini katika ulimwengu wa roho, maana mambo haya yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Karibu sana mgeni wetu.
Asante.
Kwanza kabisa utajitambulisha kwa majina, utatuelezea mambo yote.
Jina langu naitwa Lydia Jafeti. Kipindi naombewa na Mfalme Zumaridi, nilikuwa nasikia kama kuna kitu kinakuja, tumbo lilikuwepo linaniuma sana. Tumbo lilikuwa linaniuma upande wa kulia na kushoto na chini. Ila baada ya hapo nilikuwa naona kama kuna watu wamesimama, wanawake watatu pembeni yangu waking'ang'ana jinsi ya wanataka kuchukua mtoto. Walikuwa wanang'ang'ana wachukue mtoto, ila kutokana na yale maombi nikaa naona jinsi ambavyo wale wanawake walivyokuwa wakiungua, wanaombewa, wanaungua, wanaungua mpaka wakawa wameondoka. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa hiko alichonitendea.
Ya, umesema kwamba kipindi Mfalme Zumaridi anakuombea uliona watu wakija mbele yako, wanawake ambao walikuwa wamekuja mbele yako. Nafikiri kwa sura uliwatambua au kuwatambua?
Yaani sikuweza kuwatambua kwa sababu walikuwa wamevaa mavazi meusi, ila niliona sura ni wanawake, ila sijawajua vizuri ni wanawake gani.
Kwa hiyo kwa kuhisi nia yao ilikuwa ni nini? Labda walikuwa wanataka kufanyia nini? Au walikuwa wamejipangaje? Walikuwa na silaha gani ambazo ulikuwa unaziona wewe katika ulimwengu wa roho kipindi wanakusogelea?
Sikuona na silaha, ila niliona wenyewe kama wenyewe wakinivuta, wakivuta tumbo langu, na ndio maana nilipokuwa nikiombewa nilikuwa nasikia maumivu makali. Nilikuwa nikiombewa nasikia maumivu makali kweli, mfalme kipindi ananiombea katika tumbo. Ila baadaye maumivu yale yakawa yameisha na wale wakawa wameungua pale, wametoweka.
Basi hebu nikuulize swali moja tena lingine dogo, mtumishi wa Mungu, kwamba kipindi Mfalme Zumaridi anakuombea na wale watu kipindi wanakusogelea, ina maana sasa kumbe kulikuwa na mapambano katika ulimwengu wa roho kati ya wale watu na kati ya Mungu na Shetani.
Na kati ya Mungu na shetani.
Je, wewe unaweza ukatuelezea hiyo vita ulionaje? Kwa sababu ulikuwa unashuhudia vitu vyote.
Niliona kwa sababu nilikuwa nikiona pale kipindi mfalme anaomba, alikuwa akisema nakamata hiyo roho ya mauti, napiga napiga wachawi. Akawa akipiga unatoka kama moto kwenye mkono wake, unatoka kama moto, unaenda unawafuata wale. Wanarudi tena nyuma hivyo hivyo mpaka wakawa wamepotea.
Wakapotea kabisa wale watu.
Kabisa, na mimi ndo nikawa nimezinduka.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri, hata maumivu siyasikii.
Huyasikii tena?
Maana hata nilipokuwa nikiota, nikilala usiku nilikuwa naona kabisa hao watu.
Pokea ufunguo.
Kwa
Hakuna kuzaa mtoto aliyekufa.
jina la
Hakuna kuzaa mtoto aliyekufa.
Kwa jina kwa jina la Zumaridi, kwa jina la mamlaka Bwana Mungu chini ya jua.
Hakuna kuzaa mtoto aliyekufa. Hakuna kufa wewe wala mtoto. Ujifungue salama kwa utukufu wa Mungu Zumaridi.
Kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la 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 mamlaka Bwana Mungu chini ya jua.
Ujifungue salama kwa utukufu wa Mungu Zumaridi. Uzae salama kwa utukufu wa Mungu Zumaridi. Ujifungue salama. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Pokea ulinzi. Mungu akusaidie kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme chini ya jua. Amen. Yes, asante Zumaridi Baba. Muinue.
Amina baba.
Kuja.
Baba, hao watu hao wamekuja kuchukua mtoto baba hawa.
Uko wapi? Uko wapi? Toka! Toka wewe! Wachawi! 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 Wachawi!
Kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la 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 Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua mfalme.
Toki mtoto hapa. Kwa jina la Mungu Zumaridi, shetani abebe. Hakuna cha mauti hapa. Hakuna cha mauti ya mtoto yuko tumboni mwako. Wala hakuna cha mauti ya kwako. Hakuna mtoto mchukue na msukule. Hakuna mtu kubebwa. Hakuna mtoto kubebwa kwenda msukule. Hakuna. Wala wewe mwenyewe. Hakuna kwenda msukule. Zumaridi akulinde usiku na mchana. Akulinde usiku na mchana uamkapo ulalapo. Mungu akulinde aliyekaa ndani ya Zumaridi. Akulinde na ukajifungue salama. Hakuna cha mauti, hakuna cha mtoto kuchukuliwa, wala hakuna cha wewe kuchukuliwa. Zumaridi akulinde na akutenge na ubaya wote. Kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi.
Ndio maana kabla sijaja, ndio maana nilivyoamka nikaona nije niombewe.
Kabla hujaja kwa Mfalme Basi mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.